Mchezo umemalizika, Azam amepoteza tena dabi ya pili akiachia kifungo goli 2 na Yanga, leo karuhusu tena goli 2 dhidi ya Simba. Mnahisi wapi mnakwama kuweza kutoka na matokeo katika mechi kubwa?
Nafikiri kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Isa Mnyungu. Nafikiri mechi ya leo blaza tumepoteza. Yes, tumepoteza na tumepokea kama sehemu ya mchezo. Ingawaje kimatokeo si mazuri, lakini sisi tunakubali kwa sababu mpira dakika 90 na umeisha. Tumekubali kwamba tumefungwa, lakini kwa sio tu mechi kubwa, nafikiri tulianza kufungwa na Polisi Tanzania goli 2-1 kule Moshi. Tuliumia sana, ukiwemo pamoja na mchezo wa leo. Kupoteza si jambo zuri, lakini ukiangalia hata kwa atmosphere ya leo, mashabiki wengi wa Azam FC hawajapiga kelele kwa sababu timu imecheza, na unajua kuna situation timu inafungwa lakini mnakubali matokeo kwa sababu timu inaonyesha uwezo, inamiliki mpira, ina wachezaji wanacheza vizuri, ni basi tu matatizo hapa na pale ambayo yameweza kutukabili, tumefungwa. Kwa hiyo tulifanya makosa ya ukabaji, tumeadhibiwa. Walipata penalty wakakosa. Kwa hiyo sisi tulifanya matatizo ya ukabaji, tumeadhibiwa. Lakini kingine zaidi, safu ya ushambuliaji yetu ni butu. Safu ya ushambuliaji ni butu. Ukiangalia Mbombo, ni bora tu tungesimamisha sanamu, lingeweza hata mpira, hata wachezaji wa Simba wangeogopa, tungeweka sanamu wangeogopa. Sasa Mbombo nafikiri viongozi waangalie kama mchezaji anakuwa amefeli. Unajua mechi 12 ni nyingi sana kwa professional player kuweza kuprove kipaji chake na uwezo alionao. Kama mchezaji anashindwa kwenye mechi 12, ona tumebaki na mechi ngapi? Mechi 18 tu zimebaki ili kuweza kukamilisha msimu wa 2021-22. Mchezaji ndani ya mechi 12 ameprove wrong, ameprove failure. Wa kazi gani? Vunja mkataba, utoa kwa mkopo, leta mwingine ambaye atatusaidia.
Tulipiga story katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ulisema mwalimu sio sahihi George Lwandamina kuifundisha Azam. Azam amesikia kilio chako, amemtimua. Leo umeenda kwa wachezaji, shida nini Azam FC?
Nafikiri umenikumbusha kitu. Kuna ile siku ambayo tulikuwa tumecheza na Yanga hapa, nilimpaka mchezo ulinitoka kwa sababu tumefungwa, lakini bado timu haichezi na inakaa na mpira nyuma, na tukipoteza mpira vigumu kuupata, na tukiupata tunapoteza kizembe mno. Kwa hiyo ile ilitupelekea sisi kuweza kupoteza mchezo na Yanga. Lakini ukiangalia kiwango cha leo, timu imecheza, tumepossess mpira, ni matatizo tu ya ukabaji madogo ambayo yamesababisha sisi tufungwe. Na kweli tulilalamika kuhusu mwalimu. Mwalimu kidogo nafikiri alikuwa na shida na viongozi waliliona, walitusikia, mwalimu akaondoka. Bado tuna imani kwa sababu bado mwalimu mpya hajakuja, huyu anakaimu. Kwa kuwa anakaimu, hatuna la kusema juu ya upande wa mwalimu kwa sababu huyu anakaimu wa muda tukiwa tunasubiria kocha mkuu.
Sasa sawa, kuondoka kwa Prince Dube pamoja na Never Tigere kumechangia kwa Azam kuwa na safu ya washambuliaji ambao unaisema ni butu.
Nafikiri ukiifuatilia Azam FC kwa msimu wa mwaka jana na mwaka huu, kukosekana kwa Prince Dube katika safu ya ushambuliaji imekuwa ni tatizo. Lakini pia kutokana na mfumo wetu ambao sisi tunaocheza, wachezaji watatu wameenda AFCON. Sisi ni timu kubwa of course. Kwa Tanzania sisi ni timu kubwa. Ukiangalia ni timu pekee ambayo imetoa wachezaji watatu kwenda AFCON. Hiyo ni heshima kwa nchi na kwa klabu pia. Kwa kukosekana kwao ni professional player. Kwamba kila mchezaji Afrika ana yani zumuni lake na kwenye keli yake ya soka aweze kucheza mashindano makubwa ya Afrika, AFCON, acheze CAF Confederation Cup, acheze Champions League. Hii ndio keria ya wachezaji wa Afrika. Kwa hiyo kimsingi kukosekana kwao kwetu sisi ni pengo kubwa sana na limetuathiri. Na hii kutuathiri imetuathiri kwa sababu wale ni professional player, lakini ukiangalia wengine wanaobaki hakuna mbadala wao. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo kubwa. Dube hana mbadala Azam FC kiukweli.
Mnazidi kudidimia chini. Je, tutegemee kuona Azam ikirudi kwenye nafasi yake ya tatu ambayo ni kama mpaka anafanana nayo hivi?
Sio tu nafasi ya tatu. Tukiangalia anaongoza ligi na pointi 28. Simba leo amepata pointi 3 kutoka kwetu, ingawa wengine wanatuita si vibonde kwa Simba sijui nini, lakini hapana. Simba amepata pointi 3, ametimiza pointi 24. Sisi tuna pointi 15. Gepo letu ni pointi 13 na anaongoza ligi. Just ni kama michezo minne.
Kwa hiyo mtu lolote inaweza kutokea, ligi bado mbichi, kwa hiyo vyovyote vinaweza kufanyika na hata sisi tukachukua pia ubingwa. Hiyo yote inawezekana. This is a football.
Wewe leo umeridhika kufungwa na Simba kiroho safi?
Hapana, hakuna mtu anayeridhika kufungwa blaza. Kufungwa inauma. Sema tu kwa kuwa watu hawajaniona kulia, ila sijalizika. Siwezi kulia kwa sababu nimelizika na aina ya uchezaji wa timu, ila sijalizika kwa kufungwa. Kwa sababu timu yote duniani inapocheza mpira inahitaji matokeo moja tu, ushindi. Lakini kuna situation ambayo hata ukifungwa unaona it is okay kwamba vijana wamefight, matokeo yamekuwa hayo, alhamdulillah, hatuna cha kusema.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana blaza.